Qala thumma almiyahu ala arba'ati aqsam, sema kisha maji yamegawanyika vigawanyo vinne. Almiyah ala arba'ati aqsam: tahirun mutahhir ghayra makruh wa huwa alma'u almutlaq, sivyo? طيب، na tahirun mutahharun au mutahhirun makruhun, mutahharun makruhun isti'maluhu wa huwa alma'u almushammas, sawa. Wa tahirun ghayru mutahhir lighayrihi wa huwa alma'u almusta'mal, thumma ma'u almutanajjis. Kwa hivyo hizo ni ngapi? Ni sampuli nne za maji inda Shafi'ia rahmatullahi ta'ala alayhi. Tayeb, asema ya kwamba maji yamegawanyika sehemu nne, na baadhi ulama au jumhur alulama wanasema almau yanqasimu ila thalatha aqsam. Tamam, na hii ndiyo kaulu rajih kwenye madhhabi Shafi'ia. Hadha huwa almadhhab, hadha huwa almadhhab. Tukisema hadha huwa almadhhab bimaana huwa almu'tamad fi almadhhab, lakini hii kauli arbaa ni kaulun katika kauli za madhhab Shafi'ia. Tayib, wanaosema ni kwamba yani jumhurul ulama wanasema kwamba maji imegawanyika sehemu tatu. Kuna maun tahir na kuna maun tahurun na kuna maun mutanajjis, au maun tahur na maun tahir na maun mutanajjis. Na Hanafia, na ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, asema maji yamegawanyika sehemu mbili, tahirun wa najis faqat, au naqulu tahurun wa ma'un najis, tahur wa najis faqat. Kwa nini? Kwa sababu haya ndiyo maji au sampuli hizi mbili ndizo zimetajwa ndani ya Qur'an na ndani ya hadith. Hakuna ma'un tahir, na hii ni kauli hata baadhi sahaba sema hakuna ma'u tahir, bal hata Qur'an sema wa yunazzilu minas samai ma'an liyutahhirakum wa anzalna minas samai ma'an tahura. Katika hadithi huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu, hakuna tahir, hakuna tahir. Tayib, twende naam kwa kauli hii ya kusema ya kwamba maun imegawanyika sehemu nne. Lau tutataka tuiregeshe hii kauli au hii masala ya kwamba maji imegawanyika sehemu nne kwamba ni tatu, kumaanisha ya kwamba Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi yeye haya maji ambayo ni tahir mpaka ikafika sehemu ya nne, kuna yale ambayo tahirun binafsihi lakinahu mukrah at-tathhir, yenyewe ni tahara lakini ni karaha kuyafanya nini, kuyatumia katika kujitahirisha. Hiyo ndio ikaongezeka kismu ya rabi, kismu ya nne. Manake yeye inda Shafi'i anaona kwamba kuna maun tahirun mutahhirun bila karaha, maun mutahirun mutahhirun bila karaha istimalia, ambayo hayo ndiyo mau mutlaq, maji ambayo ni tahara yenyewe na unaweza kufanya nini, kuyatumia juu ya kujitahirisha. Na kuna maun ambao ni tahirun lakinahu yukrah at-tathhir bi. Na katika sinfi hii ndio wakatumia baadhi wakasema mithlu maul bahr. Kama kumbuka jana maul bahr, hata qila inna ba'd as-sahaba ka Ibn Umar wa ghayrihim, naam, na hata min at-tabi'in ka Sa'id ibn al-Musayyib asema ya kwamba afadhali yani nitayammam kuliko kutumia nini maul bahr. Naonelea bora kutayammam kuliko kutumia maji ya baharini. Lakini la shakka hizi ni ara ambazo zimekhalif an-nusus, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa afanatawadda bima'il bahri madha qal huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Na nahnu nuqaddim madha, tutanguliza nini? An-nusus. Je, tuna ruhusa ya kutawadha maji ya baharini? Akasema ndiyo, huwa at-tahuru Mauhu alhillu maitatuhu.